Maji ni uhai, na ndiyo sababu kila kukicha utasikia viongozi mbalimbali wakiongelea kutafuta njia ya kupatikana kwa huduma ya maji safi na salama, na wengine kuboresha miundombinu ya maji iliyopo kwa sasa. Wilaya ya Bunda ni moja ya wilaya inayopatikana mkoani Mara, wilaya ambayo inaelezwa ni moja ya lango la kuelekea katika hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo pia ipo mkoani Mara. Leo hii tunatazama huduma ya maji safi na salama katika wilaya hii ya Bunda yenye majimbo matatu ambayo pia imepata bahati ya kuwa na sehemu ya Ziwa Victoria.
Vyanzo vyetu vikubwa, kwanza tunatumia Ziwa Victoria, lakini pia tuna maji chini ya ardhi sasa na mabwawa pia. Lakini maeneo ambayo hayajazungukwa na ziwa kidogo tunakuwa na changamoto ya vyanzo vya maji, na hayo ndio yamekuwa na changamoto kubwa sana. Lakini changamoto nyingine, miradi yetu mingi inatumia nishati ya umeme lakini na sola. Lakini sasa kwa maeneo ambayo hatujafikisha kwa maana kwamba umeme haujafika, tunatumia nishati ya diesel. Sasa inapokuja swala la uendeshaji, inakuwa kidogo na kwenye zile jumuiya zetu za matumiaji, kwa maana zile CBOs, inaleta changamoto kidogo kwa maana ya kumanage kununua mafuta kwa ajili ya uendeshaji na kuhakikisha kwamba huduma inakuwa endelevu kila siku.
RUWASA wilaya ya Bunda umepewa kazi ya kuhakikisha huduma ya maji inawafikia wananchi katika vijiji mbalimbali, ambapo kwa sasa ni asilimia 71.4, huku miradi mingine ikiendelea kutekelezwa.
Tumekava katika vijiji 78, lakini pia mitaa 10 ambayo iko ndani ya eneo la mji. Kwa ukiongea kama vijiji tunaweza tukasema tunahudumia vijiji takriban 88. Lakini sasa katika hivi vijiji vyote 88 ambavyo tunatakiwa tuvihudumie, takriban vijiji 63 tumeshafikisha huduma ya maji. Na hiyo ukipiga kiasilimia unapata kama asilimia 71.4. Na hiyo ndo hali halisi ya upatikanaji wa maji. Lakini ipo miradi ambayo inaendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ya ndani ya wilaya ya Bunda. Kwa mfano katika mwaka huu wa fedha 2022/23 ambao unaenda kukamilika Juni, tunao miradi takriban sita. Miradi takriban sita inatekelezwa katika maeneo mbalimbali na imefikia katika hatua mbalimbali na mingi iko katika hatua za mwisho kukamilika. Tuna mradi pale Kabainja ambao umeanza kutekelezwa pia, lakini tuna mradi Hunyari. Hii ni miradi mipya ambayo tumeisaini mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini tayari progress zipo, tuko karibu asilimia 40.
Hapa tupo kijiji cha Unyali, kata ya Unyali, na tuna mradi wetu wa ujenzi wa maji kupitia programu ya P4R. Huu mradi umeanza tarehe 22 mwezi wa kwanza, ndio mkataba ulisainiwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Huu mradi unahusisha vitu zaidi ya vitu vingi katika huu mradi unahusisha ujenzi wa chanzo kama unavyoona, mojawapo ni nyumba ya mitambo, ambapo hapa kuna chanzo chetu cha maji kiko nyuma hapa, kuna kisima kirefu ambacho kinatoa zaidi ya lita 8,000 kwa saa. Alafu kuna mtandao wa bomba zaidi ya kilomita 31.4. Tuna ujenzi wa vituo 22. Tuna ujenzi wa matenki mawili ambapo kuna tenki moja lina lita 100,000 na tenki lingine lina lita 50,000. Matenki yote yapo, moja liko pande hapo mlimani na lingine liko pande wa pili, kuna mlima mmoja. Pia hapa Unyali tuna vyanzo viwili vya maji ambapo kuna hiki hapa ambacho tuko hapo sasa hivi na kingine kiko upande wa pili wa barabara. Baada ya mradi kukamilika sasa huu wa Unyali utakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya wananchi 6,534 ambao watanufaika na huu mradi. Kwa hiyo ndio gharama ya mradi mwanzo mwisho ni zaidi ya milioni 836.
Mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Nano anasema huduma ya maji ni muhimu katika jamii na hivyo RUWASA wanatakiwa kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Bunda hawakosi maji, lakini pia wananchi waone miradi ya maji kama ya kwao.
Sasa sisi tuna miradi alafu maji hayatoki. Bana meneja wa RUWASA, mimi nakupa mwezi moja. Kila nakopita mimi nikute maji yanatoka. Na uniambie kama sehemu fulani maji hayatoki, sehemu fulani maji nifahamu. Lakini sio kama mimi natoka naenda kutembea, wananchi wananiuliza maji, mradi upo.
Mwenge umezindua. Hiyo hapana. Hapa tafuta hela wananchi wapate maji. Sola si ikafa hapa. Wananchi wapate maji. Na wananchi na ninyi sasa mjitahidi kuhakikisha kwamba miundombinu hii mnailinda. Shida moja ambayo ipo huku kwetu ni kukata mabomba bila sababu. Au mtu anapitishia ng'ombe humo humo sehemu ya bomba na nini. Hii bomba sio mali ya RUWASA. Tunaelewana? Sio mali ya serikali, sio mali ya DC. Mabomba haya ni mali ya wananchi. Mheshimiwa Rais ametafuta hela kwa wadau mbalimbali, kwa marafiki. Hiyo ni kazi ya kwenu kuitunza. Sawa bana. Ndugu zangu wa Zawadi Project. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya wilaya ya Bunda, na mimi nimepata ujasiri kwamba nina watu wazuri wa kusaidia shughuli za maendeleo. Mradi huu ni mkubwa kiasi kwamba sasa nyinyi mko mmelenga shule, lakini mtahudumia jamii. Sasa maji ni sehemu, ni vigezo mojawapo vya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, ambayo 2030 tunatakiwa tu tumefikia. Sasa kwa juhudi hizi mnazofanya za kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnasaidia kufikia ile malengo ya milenia ya 2030 kwamba angalau watu wanapata maji safi na salama, maji salama na safi katika maeneo yao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Lakini la msingi, wizi wa vifaa vya maji, wizi wa sola. Sola ikiibiwa kijijini, wanakijiji wote mnachanga. Hii mlijue. Sawa? Tutakuwa tunakamata kila mwananchi, lazima akiangalia mtu anachungulia tu dalili tu, mwe mnamjua. Kama mnavyojua kuingilia watu kwa miujiza, mjue namna ya kujua nani anaiba sola. Yaani haiwezekani sola iibiwe ni mali ya wananchi, kwa sababu huku kuna tabia moja vya wananchi mnapenda kuvihujumu. Kwa hiyo niwaombe sana, ikiibiwa sola wananchi wote mnachanga. Sawa ndugu zangu? Ehe.
Mbali na serikali, wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza katika kusaidia serikali kutatua tatizo la maji katika jamii, na hapa mkuu wa wilaya Bunda Dr. Vincent Naano akasema maji hayana siasa.
Kazi ya maji ni kazi ya serikali. Lakini ninyi wananchi wa hapa mmesaidiwa na Zawadi Project pamoja na Rotary kuongeza nguvu kwenye ile nguvu ya serikali. Maana yake ni kwamba Zawadi Project na Rotary wamemuunga Mama Samia Suluhu Hassan katika kufikisha maji kwa wananchi. Wamesaidia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama wale wengine hawapendi shauri lao. Sawa ndugu zangu, eh? Ehe. Hawa wamekuja kutekeleza sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Rafiki yangu wa RUWASA, mimi hapa nakupa mwezi moja. Ndani ya mwezi moja kuwe kuna maji, wananchi wameshaongezewa sehemu zingine waanze kupata huduma. Sawa ndugu zangu, maji haya sio kazi ya kukaa kwenye tenki na kwenye kisima. Maji haya yanatakiwa yatumike kule kwa wananchi. Ndio tutasema tuna mradi wa maji. Saa hizi tumeuzindua tu, lakini sina raha kwa sababu wananchi wengi bado hawajafikiwa na mradi wa maji. Sawa ndugu zangu, na niwaombe, kulipa maji ni lazima, sio hiari. Sawa jamani, kwa sababu naendesha kwa sola, lazima mkubaliane. Sola inahitaji marekebisho madogo madogo, inahitaji service kwa Kikizu. Sawa ndugu zangu, eh? Sasa ili ipate ile service, inatakiwa iwe inafanyia ukarabati. Barabara bomba zikipasuka zinahitaji kufanyiwa ukarabati. Sawa ndugu zangu, koki ya maji ikichoka hapa inahitaji kufanyiwa nini? Maji ni mali. Sawa ndugu zangu, maji ni nini? Kwa hiyo wewe utakubali mali ipotee? Kwa hiyo mkaitunze, tengenezeni jumuiya za watumia maji.
Tulipofika mahali hapa, mkawa tayari kuweka nguvu kazi na hatimaye mradi umeweza kukamilika. Mimi Moses Sifaeli Laua kwa niaba ya shirika la Rotary tunafurahi sana kuona matokeo mema ya kwamba Ile iliyokuwa ndoto sasa mnapata maji safi na salama. Ombi langu, tunzeni sana miundombinu hii. Ni furaha yetu kama Rotary tunaporudi tena awamu nyingine tukakuta mnaitunza miundombinu hii, tunaweza kuongeza mradi mwingine mkubwa zaidi. Nimshukuru pia kipekee Comrade, ulinipa ushirikiano, ukaweka hamasa, ukapita katikati ya uongozi, jamii ikahamasika. Asante sana.
Kama serikali tunatambua peke yetu bado hatuwezi kufikia maeneo yote. Kwa hiyo tunapopata wadau kama hawa inatuhakikishia kuongeza huduma ya maji katika maeneo mbalimbali. Na kama tunavyofahamu sasa hivi huduma imeanza kupatikana na tuna kamati ya mpito hapa, lakini matarajio ni kuwa na chombo kikubwa ambacho kitaweza kusimamia mradi wenu vizuri kwa maana ya uendelevu wa miradi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi pia tutajitahidi sasa tuweze kupanua huu mradi kwa ajili ya kusogeza vitongoji ambavyo havijapata.
Ni mahitaji muhimu sana kwa binadamu. Lakini maji sasa leo yanapatikana kwenye mazingira ya Sarawe ambayo tulikuwa tuna ni ndoto. Kijijini kupata maji ya bomba ilikuwa ni mambo ya kama ni ndoto. Pia ni kushukuru baada ya kuona watu wa RUWASA umeshawahakikishia kwamba sasa vyanzo vipo, wanahitaji sasa kupanua miundombinu. Na nikuombe sasa, kwa sababu umeshasema na manager yupo, nafikiri ndani ya wiki hati inayokuja sasa mitambo inaweza ikaingia ili tuweze kuhudumia wananchi wengi. Na wananchi wengi wamehamasishwa, wamehamika kwamba kuweka mabomba. Hatua hii wananchi ambao wameshaingiza mabomba kwenye miji yao sasa takriban watu 15. Ina maana wana mwamko wa kutosha, wanapendelea, wanapenda sana huduma hizi.
Wananchi ndio walengwa wakuu katika huduma ya maji. Licha wakati mwingine kuharibu miundombinu ya maji, lakini bado serikali na wadau mbalimbali wamekuwa mstari wa mbele kuboresha huduma hizo.
Kwa kweli tunashukuru huu mradi wa Rotary pamoja na Project Zawadi. Kabla hatujapata huu mradi kulikuwa na shida ya maji sana. Tulikuwa tunaondoka kwenye majumba saa 8. Tunaacha waume zetu wamelala. Yaani unatembea unashaka, unaenda kutafuta maji. Tulikuwa tunafuata rambo liko kule chini. Yaani mtu unatoka kule umechoka, ndoo moja kuja kufikia mida kama hii, unachelewa hadi kufikia watoto. Lakini kwa sasa tangu tupate maji, yaani hata afya yenyewe imebadilika. Siku mbili tatu hizi yani tumebadilika. Mtu unaoga kwa kutosha, unakula vizuri, huwazi maji. Yaani tunapongeza sana. Maji yanatoka masaa 24. Maji masafi. Tulikuwa tunakunywa maji ambayo yamechanganyikana yananywewa na ng'ombe, lakini kwa sasa tunatumia maji masafi. Yale ambayo tulikuwa tunapikia, sufuria ukishapikia, ukishachemsha yale maji, sufuria linabadilika rangi. Lakini kwa sasa ukipika sufuria liko vizuri.
Siwezi nikasema mengi sana, lakini nitashukuru kwa sababu hauna muda tuseme sasa tushashushwa ndoo kiujumla. Kutokana baadhi ya sehemu maji hayatoki vizuri. Ushanifahamu, lakini katika kushukuru tunashukuru kwa sababu mmetufikiria sana sisi wananchi wa Sarawe kutuletea mradi huu. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kufikiria kwingine na kwingineko, na wenyewe muwape maendeleo kama mlivyotuletea sisi.
Nashukuru serikali kwa kutuletea mradi wa maji na tunatamani sana waendelee kutusaidia ili tuweze kumtua mama ndoo kichwani. Watuongeze fedha kama zitakuwepo kwa ajili ya kuendeleza huu mradi ili kila mwananchi apate maji. Moto sana, maji yalikuwa hayapatikani, watu walikuwa wanachota maji malamboni huko mitoni, wanaamka usiku sana kwa ajili ya kushughulikia hilo. Kwa hiyo tutashukuru sana kama huu mradi utakamilika ukasaidia wananchi. Na changamoto, wanaume wanadai wake zao wanatoka mapema sana, na pia huko wanakoenda tuna wanyama wakali hapa kama simba pamoja na tembo wanakutana nao. Kwa hiyo kuna changamoto, wanaweza wakadhurika au kuuawa kabisa.
Kijiji changu kina shida sana na maji, hususan senta. Kiangazi kikipiga hapa, wananchi wanateseka sana. Mimi nipende kumshukuru tu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo alichotufanyia, ametukumbuka. Haya maji nafikiri yatasaidia sana, hususani hata maendeleo kwa wale wanaolima mboga mboga humu senta watanufaika sana na mradi. Kwa kweli sitakuwa na mengi zaidi ya kumshukuru Mama Samia kuhusu mradi aliyoweza kutuletea.
Kwa kweli tulikuwa tunasumbuka maji, tukihangaika, tukitoka ng'ambo za kwenda huko kutafuta maji, tukienda mara yanakosa, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tumeletewa maji hapa karibu. Tunamshukuru Rais wetu tuletea maji hapa karibu. Tunavyojisikia tu muda wote tunakuja kuchota maji.
Kwa kweli tulikuwa tukihangaika sana wamama maji. Huyu mama rais wetu ametukumbuka sisi wamama, ndio tulikuwa tuna changamoto kubwa sana za maji. Kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa kweli sasa hivi hatuhangaiki kwa ajili ya maji. Kwa tukizunguka kwenye visima mara vimekauka, mara hivi, mara vile. Kwa kweli tulikuwa tukipata changamoto wamama sana za maji. Kweli hizo ndizo changamoto tulikuwa tunapata za maji, tukizunguka kwenye visima, mtoni tukienda foleni mara yamekatika, mara visima vimekata maji, tunarudi hivyo hivyo. Tulikuwa na changamoto kweli sana za maji wamama.
Katika ujenzi wa mradi Hunyari kutakuwa na vituo 22 na hiki hapa ni mojawapo kati ya vituo 22 ambavyo vimeshajengwa, na hivi vituo vyote 22 vitahudumia zaidi ya watu 6352. Kwa hiyo hadi sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 42 toka ulipoanza mwezi Januari.
Tunaendelea kujenga uwezo kwa hizi jumuiya zetu, kwa sababu unaweza ukakuta ni swala tu la dogo, lakini wanahitaji kumpigia kiongozi wa wilaya kwamba maji hayatoki, lakini tunaendelea kuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba wana manage kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo muda wote. Lakini nitumie tu fursa hii kwamba yapo maeneo ambayo tuna kwa mfano katika bajeti inayokuja tumetarget kufanya miradi mikubwa na tayari tumesha saini mkataba na consultant, kwa maana mhandisi mshauri, kwa ajili ya kufanya usanifu wa mradi mkubwa ambao ni wa source yake ni Ziwa Victoria, na mradi ule utaweza kukava jimbo la Mwibara, lakini tunatarajia na kuangalia huko tarafa ya Chamlilo ambako kimsingi wao hawajapitiwa na ziwa, basi na wenyewe waweze kunufaika. Tunajua utakuwa ni mradi mkubwa, lakini kwanza tufanye usanifu tuone gharama itakuwaje, then mwaka ujao wa fedha tutakuwa tunatenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kwanza utekelezaji wa mradi huu.
Bado tuna kazi kubwa ya kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa miradi na usimamizi wake. Kwanza kulinda vyanzo vya maji, na pili kuisimamia wao na kulinda miundombinu ya maji. Hilo lipo kwenye mpango wa RUWASA na ni kazi kubwa ya RUWASA kutoa elimu kwa wananchi, na kwenye kila wilaya tuna wenzetu maafisa maendeleo ya jamii, ndio kazi yao kubwa. Na pili pia kuwashirikisha wananchi kwenye miradi yao, maana hii miradi ni ya wananchi. Ushiriki wa wananchi tunatakiwa tuanze mwanzo, wakati tunaanza usanifu wananchi washirikishwe, tunapojenga wananchi wanashirikishwa, na hadi kuendesha wananchi wanashirikisha. Na kwa dhana hiyo kwamba sasa itakuwa ni mradi wa wananchi, mradi wa wananchi, na hatutategemea tena kuwa na hujuma mbalimbali ambazo zinatokezea hapa na pale.
Meneja wa RUWASA katika wilaya hii ya Bunda, William Boniface, anatoa wito kwa wananchi kutunza vyanzo vya maji na miradi mbalimbali, huku akitoa kongole kwa wadau wote walio mstari wa mbele kusaidia wilaya ya Bunda kuondokana na kero ya maji.
Kwanza kutunza miradi ambayo ipo tayari inatoa huduma, lakini pia ile ambayo inaendelea kutekelezwa katika maeneo yao. Miradi hii ni ya kwao per se, kwa sababu inawalenga moja kwa moja wao. Kwa hiyo wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanaitunza miradi hii kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hata kama unavyoona tuna miradi ya mwaka 78 hapo inaanzishwa enzi za Mwalimu Nyerere, lakini nadhani bila kuitunza hata miradi ile sasa hivi tungekuwa tu hiyo ni ile miradi. Lakini hiyo ndio sera kubwa ambayo tunawasisitiza kwamba wananchi wetu waweze kutunza ile miradi. Lakini kingine sasa, hauwezi kuwa mradi kama huna chanzo cha uhakika cha maji. Kwa hiyo vyanzo vile vya maji ambavyo hususan vile ambavyo ni vya asili, kwa maana ya spring, hivi maji chini ya ardhi, ni muhimu sana kwa kuvitunza mazingira yake, kuhakikisha kwamba vinakuwa productive kwa ajili ya miradi ambayo tunaenda kutekeleza. Nipende kutoa shukrani zangu kwa wadau mbalimbali ambao wanatuunga mkono wilaya ya Bunda ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya maji katika maeneo ambayo bado sisi kama serikali hatujaweza kufika. Kwa mfano Project Zawadi wameweza kutusaidia katika maeneo mbalimbali kule Kurusanga, kule Sarawe. Kama unavyokumbuka pia katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia aliweza kwenda kufanya uzinduzi wa miradi ile. Sasa haya yote ni mafanikio ambayo tunajivunia, kwa sababu unapokuwa na wadau wakaweza kutopa kwenye ile bajeti ya serikali, basi inakuwa ni tunaelekea kufikisha katika lengo la Mheshimiwa Rais la kuwatoa kina mama ndoo kichwani na kufikia ile malengo yetu ya 2025.
Maji ni uhai. Kila mmoja anapaswa kutunza vyanzo vya maji ili kuwa na uhakika wa maji katika maeneo yao.
Tunahakikisha kwamba tunahifadhi vyanzo vya maji kwa maana kuhamasisha kupanda miti, lakini pia tunaweka mipaka kwenye vyanzo vya maji ambavyo tunahisi kwamba vina hali mbaya ya uharibifu kutokana na shughuli za kibinadamu.
Uhifadhi wa vyanzo vya maji ukipewa umuhimu unaostahili utaweza kupambana na uharibifu wa mazingira na unaosababishwa na changamoto zitokanazo na umaskini, maradhi, hali mbaya na duni ya upatikanaji chakula.
Maeneo ya vijijini watu wetu hawana uelewa mkubwa sana, lakini wanahitaji huduma. Ni muhimu sana washirikishwe. Miradi mingi ilikuwa inakwama hata hapa kwa sababu hawashirikishwi. Mtumishi amekuja hapa, amechimba kisima, ameweka pampu, alafu wananchi wanaondoka. Alafu ukiweka maji hapa ukapeleka eneo hilo moja, hapo hujawapa, hawa watakuja kuhujumu ule mradi. Kwa hiyo ni muhimu kuona ushiriki. Kwa mfano hapa sasa hivi haya maji yameanza kutumika, lakini unaona tumetoka kule juu, ukitembea barabarani hapo kuna ng'ombe, kuna punda wanajisaidia hapo. Mvua ikinyesha kule kuna watu wanajisaidia kwenye vichaka vile. Tope linaingia hapa. Haya maji hayajafanywa treatment. Hapa hakuna chlorine. Kwa hiyo ina maana ukinywa maji haya kuna kuhara damu, matumbo, kichocho kipo humu. Kwa maeneo mengi kama haya maji ambayo ni open, ndio tuombe pia waweke budget ya kuweka treatment ili maji hata watu wakitumia hapa. Haya yameenda Maguto sekondari. Kwa watoto wa shule, mtu ana fedha, ana njaa, ana kiu, atakunywa haya. Kwa baadaye kumsaidia anaanza kufanya kutafuta dawa zile kuweza kuwatibu.
Hili ni jukumu letu sote. Kama Tanzania ikipigwa sana na mabadiliko ya tabia nchi, tunaumia wote. Inawezekana kuna wengine hata hawajui ni nini kinachotokea, wanashangaa tu mvua zinachelewa kunyesha, wanashangaa kunakuwa na vipindi virefu vya kiangazi, wanashangaa mito inapungua tu, mioto inazidi. Lakini tukielimishana hivi watu watajua kwamba kuna haja ya kupunguza kazi zile ambazo za kibinadamu ambazo zina madhara katika mazingira yetu ambayo yanatuzunguka.
Kabla sijaweka nukta katika makala hii, mtazamaji, hebu tujikumbushe wapi wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA, imetoka.
Kazi ambayo RUWASA tunaifanya miaka miwili na nusu iliyopita haikuwa chini ya RUWASA, ilikuwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa, chini ya Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo wakati tunaanza shughuli zetu tulirithi miradi 1847. Kati ya miradi hiyo, baadhi ya miradi ilikuwa tayari imekamilika lakini haitoi huduma ya maji. Miradi hiyo ilikuwa 177. Na mojawapo huo mradi ndio mradi uliopo Mara Sibora, ule mradi tuliotembelea ambao tumeutembelea hivi sipunde. Kwa hiyo kati ya miradi 177, miradi 126 tumeikwamua. Mheshimiwa Waziri anaita miradi kichefuchefu. Ni miradi iliyokamilika lakini haihudumii wananchi, haitoi huduma ya maji kwa wananchi, na iligharimu serikali bilioni 66. Kwa unaweza ukaona kiwango cha uwekezaji ambacho serikali ilifanya, lakini miradi ilikuwa haitoi huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumeikwamua 126. Miradi iliyobaki, matarajio yetu ni kwamba itakapofika Disemba mwaka huu tutakuwa nao tumeshaikwamua na wananchi wataendelea kunywa maji. Sasa iko miradi mingine ambayo tumeibua sisi wenyewe mipya ndani ya muda huo wa miaka miwili na ushe, miradi 917 ni miradi mipya ambayo tumejenga RUWASA, baadhi imeshakamilika karibia 600 na mingine bado inaendelea kwenye ujenzi. Na kwa kufanya hivyo tumeongeza kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi vijijini kutoka asilimia 64.8 mpaka asilimia 72.3 hadi Disemba mwaka uliopita. Maanake sasa hivi tukiangalia upatikanaji wa maji vijijini utakuwa umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Inawezekana hata asilimia 75 au 78 mpaka 78 hivi. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kwa kweli kwa kiasi kikubwa RUWASA imeonyesha matumaini makubwa kwamba ndani ya kipindi cha miaka michache ijayo kuelekea 2025 ambao ndio target ya serikali kupeleka huduma ya maji mpaka asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini iwe imefikiwa. Nina matumaini makubwa kwamba tunaweza tukaifikia azima hiyo na tunaweza hata tukazidi tukapita zaidi ya hicho kiwango hicho.
Mimi ni mwandaaji na msimulizi wa makala hii, Augustine.